Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche, ambapo tunaona kikosi hiki kitakwenda kucheza mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria, na mchezo huu unatarajiwa kucheza nchini Algeria ambapo utachezwa tarehe 7 ya mwezi Septemba mwaka 2023, Tanzania ama Taifa Stars tukiwa wageni dhidi ya Algeria. Sasa kikosi hiki kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche, na mara baada ya kikosi hiki kutangazwa, basi wachezaji wameweza kuondoka nchini Tanzania siku ya leo na kuelekea katika jiji la Tunisi lililopo katika nchi ya Tunisia kwa ajili ya kuweka kambi, ambapo kambi hii itakuwa ni kambi ya kujiandaa na mchezo huu dhidi ya Algeria. Sasa kikosi cha wachezaji 25 cha timu ya taifa ya Tanzania ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kutangazwa ni magolikipa watatu, yani Beno Kakolanya kutokea Singida Big Stars, Metacha Mnata kutokea Young Africa na Eric Jora kutokea Geita Gold. Na kwa upande wa mabeki ambao wameweza kutangazwa basi ni Ibrahim Hamadi kutokea Young Africa, Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Young Africa, Dickson Job kutokea Young Africa, Mzamiru Yassin kutokea Simba Sports Club, Sospeter Bajana kutokea Azam Football Club, Clement Mzize kutokea Young Africa, Kibu Dennis kutokea Simba Sports Club, Himid Mao kutokea Tala Elgas ya pale Misri, Mudathir Yahya kutokea Young Africa, Abdul Suleiman Sop kutokea Azam Football Club. Mchezaji wa 14 ambaye ameweza kutangazwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Abdul Malik Zakaria kutokea Namungo Football Club. Mchezaji wa 15 ni John Bocco kutokea Simba Sports Club. Mchezaji wa 16 ni Kennedy Juma kutokea Simba Sports Club. Mchezaji wa 17 ni Lameck Lawi kutokea Coastal Union, na mchezaji wa 18 ambaye ameweza kutangazwa ama kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Jonas Gerard Mkude Nungunungu kutokea Young Africa. Lakini mchezaji wa 19 ni Morris Abraham kutokea FK Sportka Subotica ya Serbia. Mchezaji wa 20 ni Haji Mnoga kutokea Aldershot Town ya Uingereza. Mchezaji wa 21 kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Ben Striker kutokea Basford United ya Uingereza. Mchezaji wa 22 ni Simon Happygod Msuva kutokea JS Kabylie ya Algeria. Mchezaji wa 23 kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Novatus Dismas Miroshi kutokea Zulte Waregem ya Ubelgiji, na mchezaji wa 24 ni Mbwana Ali Samatta kutokea PAOK ama PAOK Football Club ya Ugiriki, na mchezaji wa 25 ni Abdi Banda kutokea Richards Bay inayoshiriki ligi kuu ya pale Afrika Kusini. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 25 cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche. Kikosi hiki majina ya mastaa kama Faisal Salumu, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Salumu Abubakar Sure Boy na golikipa klabu ya soka Simba ambaye amefanya makubwa katika kipindi cha muda mfupi Ali Salim wameweza kukosekana katika kikosi hiki ambacho kimeweza kutangazwa na kuweza kuibua maswali kwa wadau wengi na kuona kwamba kocha hajatenda haki kuwaacha nyota hawa. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club wachezaji ambao wameweza kuitwa ni wachezaji sita, yani Metacha Mnata, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto mchezaji wa tatu, mchezaji wa nne ni Dickson Job, mchezaji wa tano ni Mudathir Yahya basi, na mchezaji wa sita wa klabu ya soka ya Yanga ambaye ameweza kuitwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, bila kusahau mchezaji mwingine wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye ameweza kuitwa ni Clement Mzize. Kwa hiyo Yanga katika timu ya taifa ya Tanzania imeweza kutoa wachezaji sita, lakini inafuatiwa na Simba Sports Club ambayo imeweza kuingiza wachezaji wanne tu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Mzamiru Yasin Selemba, Simba Sports Club imeweza kumtoa Joe Raphael Bocco, mchezaji Kennedy Juma sambamba na mchezaji Kibu Dennis. Hao ndio wachezaji wanne ambao wamebahatika kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu Kwa Taifa Stars. E bwana, kwa kikosi hiki kukosekana kwa Shabalala, Sure Boy, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, golikipa namba 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Ali Salim Totoro. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Drop eneo la comment kadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Wajanja wote wana subscribe channel yetu, tunakuomba usubscribe ili wewe wa kuanza kupokea taarifa na matukio exclusive kama haya. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.